Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ni Ijumaa. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaifunga wiki yetu kwa maombi ya shukran, na leo nitakupitisha kwenye maandiko matatu ili uweze kuona ni kwa nini huwa tunafunga maombi yetu ya shukran kila siku ya Ijumaa. Tunapoifunga wiki, tumeichagua kwamba ni siku yetu ya kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa na ya ajabu anayoyatenda. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa Bwana anataka tuingie malangoni mwake kwa kushukuru. Tunataka twende asubuhi ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tano kwa juma ambayo ni Ijumaa, tunaenda nywani mwa Mungu, malangoni mwa Mungu kwa kushukuru. Halafu huwa tunaenda kwa kushukuru hivi ikiwa kama ni desturi yetu, lakini pia huwa tunaenda na dhabihu zetu za shukrani. Tunaenda tukisema Mungu asante. Kwa nini huwa tunatoa dhabihu za shukrani? Kwa nini Ijumaa huwa tunatoa sadaka zetu za shukrani? Na kwa haiendi kwa mazoea, inaenda kwa maelekezo ya kibiblia. Tunaona hapa unaposoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema mtoleeni Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kumbe sadaka hizi za shukrani ambazo tunaenda nazo, Mungu amesema nitoleeni mimi dhabihu za shukrani. Halafu anasema mtimizie aliye juu nadhiri yake. Halafu anasema mkaniite siku ya mateso yenu. Kumbe hizi sadaka ni kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda ndani ya wiki hii. Kwamba wakati wengine wanapitia changamoto hii, sisi hatukupitia hii. Hata kama kuna changamoto ulipitia, lakini bado Mungu amekuhifadhi. Bado unayo sababu, hakuna namna utakosa sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumshukuru. Kwa hiyo ni lazima unapoenda kushukuru uwe una sababu za kibiblia. Kwa nini unaenda kushukuru na unatengeneza nini unapoenda kushukuru? Kumbe ni maelekezo kwamba tuingie katika malangoni mwake kwa kushukuru. Lakini anasema hivi, tunapoingia kwenye malango yake kwa kushukuru, anasema mtolee Mungu dhabihu za shukrani, za kumshukuru. Anasema hivi, mtimizie aliye juu nadhiri yake. Alafu akasema mkaniite siku ya dhiki zenu, siku za mateso yenu. Kuna nyakati ambazo ni za furaha, kuna nyakati za changamoto, kuna nyakati za mateso. Bwana anasema tunapomwendea na sadaka za kushukuru, tukamuite siku ya mateso, atatuokoa na sisi tutamtukuza. Kwamba kumbe kuna nyakati ambazo unahitaji msaada. Wanaona wale waliokuwa niliangalia video moja, clip moja, kuna kipindi ilishawahi tokea boti kazama, ni meli kazama Ziwa Victoria. Halafu sasa unaona sasa kila mtu anaelezea pale kwamba ilivyotokea ile misukosuko, kila mmoja anatafuta msaada, anatafuta msaada, yani anatafuta cha kujiokoa, anatafuta namna ya kujiokoa. Kwa kuna mtu mmoja alidaka mkungu wa ndizi akaelea nao huo mpaka akaokoka. Kwa hiyo kuna namna nyakati ambazo kila mtu anahaha, anatafuta msaada, anatafuta nini, anatafuta hadi mkungu wa ndizi. Mimi sijui kama alikuwa anaelewa kwamba ule mkungu wa ndizi utamvusha, lakini hakuna nyakati unadaka chochote kilichopo mbele yako, imradi uvuke. Sasa Mungu anasema nyakati hizo za mateso ambazo unadaka hiki, unatamani hiki uvuke, anasema mkaniite kipindi hicho cha mateso, mkaniite na mimi nitakuokoa ama nitawaokoa, halafu ninyi mtanitukuza mimi Mungu. Kwa hiyo tunaona hizi sadaka ni muhimu na zimebeba ahadi ya kwamba Bwana atatuokoa kupitia hizo na sisi tutamtukuza. Alafu tunasoma tena katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 23, anasema hivi, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaeleza pia kwamba anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kumbe dhabihu za kushukuru kwa Mungu ndio kumtukuza. Mimi na kushauri hata wewe pia. Wapo wale watu ambao Mungu anatenda miujiza mikubwa sana, mikubwa sana ndani yake, lakini unakuta anatoa ushuhuda tu, halafu hana namna ya kusema nitatoa sadaka ya shukrani. Kuna nguvu kwenye sadaka ya shukrani. Kuna mtu anapokea uponyaji lakini anasema tu, mchungaji, nashukuru Mungu, nilikuwa na shida hii, nilikuwa na uvimbe, nimeenda kupimwa, ghafla nimekuta uvimbe haupo, namshukuru sana Mungu. Anaishia hapo. Lakini lazima ujifunze nguvu iliyopo kwenye dhabihu ya shukrani. Anasema atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo unaweza kuongea maneno mengi sana ya shukrani, lakini kama haujabeba dhabihu ya shukrani, haujabeba dhabihu ya kushukuru, sadaka ya kushukuru, bado hujamtukuza Mungu. Lakini pia kuna watu ambao pia natamani tuelewe, tujifunze kushukuru kwa kila jambo. Kuna vitu ambavyo mtu anasema hapana, nitashukuru mpaka jambo fulani likitokea ndio nitashukuru. Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa namuombea. Nilikuwa naongea naye juzi, nimetokea kumuombea kwa muda mrefu sana. Sasa alikuwa na tatizo, changamoto ya mtoto. Sasa hiyo changamoto ya mtoto tumeombea, baada ya hapo akapata mtoto. Alipopata mtoto ni akakaa kimya. Sasa juzi anakuja kuniambia kwamba mchungaji, naomba uniombee kwa sababu ile mimba ilitoka. Nauliza mimba ipi? Ambia ulivyokuwa unaniombea kuna mimba ilitokea lakini ilitoka. Nikamuuliza kwa nini hukuja kuniambia kwamba una mimba tayari, ili tuweze kuomba pamoja, tumshukuru Mungu, lakini pia tuweze kuifunika ule ujauzito, tufunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu wewe unajua changamoto ulizokuwa unapitia. Kwa nini haukufunuliwa kufanya hivyo? Akasema nilikuwa nasubiria ikue kidogo kwanza. Nikamwambia sasa unaona, wakati unaisubiria ikue shetani ameichukua. Kwa ni vyema ukakumbuka siku nyingine kuomba na kumshukuru Mungu kwa dhabihu ya shukrani. Nikamwambia sasa sikia, ninaomba tena kwako, alafu mwezi huu unaenda kupata ujauzito tena. Alafu ukishapata mwezi huu ujauzito, moja kwa moja utakavyoenda kupima kile kipimo, tapu ukaona kina ujauzito, tafuta dhabihu yako ya shukrani, njoo mtolee Bwana. Kwa nini? Atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwenendo wake, nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo kumbe dhabihu ya kushukuru inatengeneza mwenendo. Yaani kwa mfano, kuna mtu mwingine anadhani kwamba kushukuru ni mpaka sasa litimie. Nikamwambia hapana, Biblia inasema shukuru ni kwa kila jambo, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bado ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Unaweza kuyashukuru hata yale ambayo hujayaona kwa macho, lakini katika ulimwengu wa roho tayari kuna jambo limetokea. Una uhakika wa mambo yatarajiwayo kwamba kuna kitu kimetokea. Shika sadaka yako ya kushukuru, njoo mbele za Bwana. Anitoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, ndiye naye autengeneza mwenendo. Sio kwamba Mungu anautengeneza kwako. Kitendo cha wewe kutoa sadaka ya shukrani unautengeneza mwenendo wako. Kwa hata sasa unavyotoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya wiki hii, unautengeneza mwenendo wako wa wiki ijayo. Anasema hivi, nitakuonyesha wokovu wangu. Kwa Mungu atakuonyesha wokovu wake wiki ijayo. Kumbe unatoa sadaka ya kushukuru wiki hii, lakini maandiko yanaeleza kwamba unavyotoa sadaka ya kushukuru wiki hii unatengeneza mwenendo wako wa wiki ijayo. Wiki ijayo unapotoa sadaka ya kushukuru ya wiki ijayo, Ijumaa kama hii, unatengeneza mwenendo wako wa wiki inayofuatia. Hayo ndio maisha ya ibada. Hayo ndio maisha ambayo utaona miaka 90 hii hapa, miaka 99 hii hapa, miaka 100 hii hapa, kwa sababu kila wiki unatengeneza mwenendo. Usiishi bila plani ya Mungu. Lazima kila mmoja aishi kwenye plani ya Mungu. Hakikisha unaishi maisha ya ibada, na hii ni moja ya maisha ya ibada. Nisijajua kwa nini Roho wa Bwana ameniambia nifundishe hili leo kwa maandiko zaidi, ni kwa sababu kuna mahali Mungu anamtoa mtu mmoja. Kuna mtu alikuwa anaona hamna haja ya kutoa sadaka ya shukrani. Kuna mtu alikuwa hajiandai kabisa kwamba leo ni Jumatano nianze kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukrani ya Ijumaa, kwa sababu ili nitengeneze mwenendo wa wiki inayofuata. Haijalishi Bwana ametenda nini, kitendo cha wewe kuiona Ijumaa ya leo bado unayo sababu ya kuweza kutoa sadaka, unayo sababu ya kumshukuru Mungu, unayo sadaka ya kwenda nyuani Mwake kwa kushukuru, malangoni mwake kwa kusifu, kwa maana Bwana ametoa maelekezo hayo. Hivyo tunayaishi maandiko, sio kitu tu ambacho kimetengenezwa ama ni kitu ambacho kimetengenezwa kama ratiba ya kifarisayo ambayo inafuata tu kwamba ni kanuni. Hatutengenezi tu kwa kanuni za kibinadamu, bali tunatembelea kanuni za kimaandiko kwamba lazima twende mbele za Bwana kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Namba moja. Namba mbili, lazima twende na dhabihu za kushukuru, na atoae dhabihu ya kushukuru huyo anajitengenezea mwenendo wake na Mungu atamuokoa. Kwa hiyo ni jambo jema la wewe kuelewa. Twende mbele za Bwana tukamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima hii. Ametuonekania, ametupigania, ametushindia, na zaidi ya yote amekuwa mwema kwetu. Haijalishi umepitia jambo gani, Mungu anakutazama kwa mtazamo mwema. Anasema anatazama na wazia aliyo mema kila siku, kuwapa nyinyi tumaini siku za mwisho, kwamba kuna jambo Mungu anakuwazia lililo jema. Katikati ya jambo lolote unaloliona kama vile ni gumu, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Na nataka nikuambie kitu kimoja, tupo kwenye season, tupo kwenye kipindi ambacho Mungu anaenda kujibu kwa moto sio wa kawaida. Roho Bwana alikuwa anasema na mimi kwamba tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, Bwana anaenda kuwashangaza watu. Bwana anaenda kuwaliza machozi ya furaha watu. Bwana anaenda kuwapa tumaini jipya. Bwana anaenda kujidhihirisha kwamba yeye ni Bwana aokoae, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Bwana abarikiae, yeye ndio Bwana anayeinua, yeye ndio anayehuisha. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu. Kuna jambo Mungu anaenda kwa, tuko kwenye mwisho wa mwaka, lakini tupo kwenye nyakati za kuinuliwa na kubarikiwa. Nataka twende mbele za Bwana tukamshukuru kwa ajili ya wiki hii, kwa yale matendo makuu aliyoyatenda maishani mwetu. Twende mbele za Bwana sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu uliye hai, tunakuja mbele zako Bwana kwa moyo wa shukrani. E Mfalme wa amani, madhabahu ya Anza Siku na Bwana na watu wote wa familia hii ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana, tunakuja mbele zako nywani mwako kwa kushukuru. Asante Bwana, maana tunakuja malangoni kwako kwa sifa. Tunakushukuru kwa ajili ya yale mambo makubwa ambayo umeyatenda ndani ya maisha yetu kwa wiki hii. E Bwana, nywani mwako kwa kushukuru kwa ajili ya mambo makubwa ambayo umeyaachilia e Bwana, malangoni kwako kwa sifa, kwa maana uliyoyatenda si ya kawaida. Mungu uliye hai, Baba, nakushukuru kwa neema yako, maana nguvu zako zinatembea ndani yetu, na tumekuona Bwana ukituhudumia kwa namna isiyo ya kawaida, kwa njia tofauti tofauti. Umetuhudumia wiki nzima e Mungu uliye hai. Tunakuja nywani mwako na sadaka zetu za kukushukuru pia e Bwana, ili tutengeneze mwenendo wetu wa wiki ijayo. Mfalme wa amani, nakushukuru kwa maana Bwana unaachilia mafunuo ya watoto wako na kila mmoja unamfunulia jambo jipya ndani yake. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo wiki hii imekuwa ni njema sana. Umetupigania Bwana, umetulindia Bwana, umetushindia Bwana. Hata tulipopita katika magumu, wewe ulibaki kuwa bendera yetu, wewe ulibaki kuwa ulinzi wetu, wewe ulibaki kuwa Jehova Nisi, wewe ulibaki kuwa Jehova Rafa, wewe ulibaki kuwa El Shaddai, wewe ulibaki kuwa niko ambaye niko. Ulikuwa Jehova Nisi, ulikuwa Jehova Rafa, Mungu tuponyaye kwa namna isiyo ya kawaida. Umekuwa Jehova Shalom, amani yetu Mfalme. Wiki nzima hii tumekuona Bwana, tumekuona kwa ushindi usio wa kawaida. Hata vita ambavyo sisi hatuvioni katika damu na nyama, we Mungu unaviona na unatupigania na unatushindia. Umetuchora katika mkono wako, katika kitanga cha mkono wako. Tujapopita katika maji mengi hatukugarikishwa. Tulipopita kwenye moto, mwali wa moto haukutuangamiza. Kwa ajili ya uaminifu wako. Uaminifu wako ni wa kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Wema wako ni wa ajabu e Bwana. Umekuwa mwema ndani yetu, umekuwa mwaminifu Bwana, na uaminifu wako ni wa agano. E Mungu uliye hai, uliye ngao na kigao, umekuwa mwema na mwaminifu kwetu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu kwako, lakini uliinua rehema zako, uliinua neema yako, uliinua damu yako, ukainua wema wako, ukatuokoa tungali waovu, ukatuokoa tungali wabaya, ukatuokoa tungali wenye dhambi. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani e Bwana. Mungu hatuchukulii kwamba wiki hii kufika Ijumaa, hatuchukulii kwa kawaida. We are not taking this for granted. Hatuchukulii kwamba ni kitu cha kawaida. Tunasema asante, maana ni kwa neema yako, ni kwa rehema zako, ni kwa ushindi wako. Wakati wengine walipitia magumu, Mungu Ulitupa neema, haikuwa maana kwamba sisi ni bora kuliko wao, bali neema yako imetustahilisha. Ndio maana tunayo sababu ya kusogea nyuani mwako kwa kushukuru, malangoni mwako kwa kusifu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakuja malangoni mwako na dhabihu za shukrani, maana umesema akutoleaye dhabihu ya shukrani ndiye anayekutukuza. Nasi e Mungu uliye hai tunakutukuza Mfalme, na umesema nami nitamuonekania katika shida yake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kusema nasi, nasi tunakuja mbele zako malangoni mwako kwa kushukuru Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Baba, asante kwa kiwango kipi ambacho umekiachilia ndani yetu cha kukujua wewe. Asante kwa upako mpya, asante kwa anointing mpya, asante kwa nguvu mpya unayoachilia kwa mtu mmoja anayenisikia, tunayeomba naye wakati huu, katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante. Tunakuja mbele zako Mungu wetu kwa kukushukuru. Asante kwa ulinzi ulioachilia. Asante kwa ulinzi ulioachilia. Asante kwa ulinzi ambao Bwana umeuachilia. Malaika wako waliotuzunguka, uwepo wako uliotuzunguka Mungu wetu, moto wako uliotuzunguka Bwana. Umezunguka moto wako kwenye afya zetu, umezunguka moto wako kwenye uchumi wetu, umezunguka moto wako kwa watoto wetu, umezunguka moto wako kwa wake zetu, kwa waume zetu katika familia hii. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante Bwana, tunakuja mbele zako kwa kukushukuru Mungu wetu. Haimaanishi ni waaminifu sana, haimaanishi sio wenye dhambi sana. Hapana, Mungu uliye hai, hatujihesabii haki mbele ya uso wako, bali tunahesabiwa haki kwa neema na kwa damu ya msalaba. Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, unayetuokoa na kutulinda na kutuhifadhi. Baba, nasema asante, maana kuna nyakati tuliingia hata kwenye vilindi vya uharibifu wa nguvu za giza na tukaenda huko kwa ujasiri mkubwa. Mungu uliye hai, ni mara nyingi tumeingia hadi malangoni kwa adui, tumeingia hadi kwa shetani na kumng'oa na kumwangamiza na kumteketeza. Oh Jehova, hatukwenda peke yetu, maana tulienda na nguvu zako. Mungu uliye hai, tunakushukuru, maana adui anatuogopa ni si kwa sababu ya sisi tulivyo, bali kwa jinsi wewe Bwana ulivyo ndani yetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako, wala hatuichukulii hiyo kwa kawaida, maana ni kwa neema tu. Tungeingiaje Mungu uliye hai? Tungeingiaje? Tungemkemeaje adui? Tungeharibu kazi zake vipi kama si Yesu uliachilia jina lako? Hata tulitumia hilo, maana hakuna jina jingine lipasalo kuokolewa kwalo ila ni jina lako Yesu wa Nazareth. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa jina lako limetuvusha wiki hii Bwana. Jina lako limetuvusha Mungu uliye hai. Nakushukuru maana ndivyo linavyoenda kuanza na sisi wiki ijayo. Umesema sadaka ya shukrani hutengeneza mwenendo wa wiki ijayo. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, onekana kwa moto. Roho Bwana onekana kwa moto. Jehova onekana kwa moto. Dhihirika kwa moto kwenye shukrani zetu hizi Bwana. Zipokee Mungu uliye hai. Zipokee shukrani zetu Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na najua umebarikiwa kwa maombi haya. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Ukitaka kuwasiliana na mimi ama ukitaka kutoa sadaka yako ya shukrani, basi unaweza ukatoa sadaka yako ya shukrani kwa akaunti yetu ya NMB ambayo ni 23 51 00 36 33 4. Jina ni Pastor Myamba, au unaweza ukatoa kupitia 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.